Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika YouTube channel yangu hii, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika mambo yetu na atujalie kila la kheri, lakini pia atusamehe madhambi yetu. Leo insha Allah nitakupa sala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sala ambayo ukiisoma sala hii mara 100, sala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukiisoma kwa idadi hii nitakayokupa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukidhia shida zako 100. Hadithi inasema wa an Jabiri ibn Abdullah al-Ansari, hadithi imetoka kwa Jabiri ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, annahu qala, hakika bwana Jabir amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man salla alayya, mtu yoyote atakayeniswalia mimi Muhammad, fil yaumi, kwa mchana, au fil lailati, au kwa usiku, mi'at marra, ukiniswalia mie mara moja, basi qadallahu lahu mi'ata hajatan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtatulia shida zake 100. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote atakayeniswalia mimi mchana mara 100 au usiku kaniswalia mimi mara 100 tu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutatulia shida zako 100, anakukidhia shida zako 100. Katika hizo shida zako 100, Mtume anasema 30 fi dunia, shida 30 atakutatulia hapa duniani, wa 70 fil akhira, na shida 70 atakutatulia kesho akhira. Kwa ukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100 kwa siku, asubuhi ukamswalia mara 100 au usiku ukamswalia mara 100, lakini iwe mara 100 tu kwa siku, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutatulia we shida zako 100. Katika shida zako 100 hizo, shida 30 atazitatua hapa duniani zikiwemo na njaa, lakini pia shida 70 atazitatua kesho akhira. Kwa swala ya Mtume ni swala muhimu sana, na Mtume anasema waman nasiya salata alayya, na mtu atakayesahau kuniswalia mimi, basi akhtaa tariqat aljanna, mtu huyo atakuwa amekosea njia kwenda peponi. Mtume anasema waman nasiya salata alayya, na mtu yoyote atakayesahau kuniswalia mimi, basi faqad akhtaa tariqa aljannati, huyo mtu atakuwa amekosea njia kwenda peponi. Swala ya Mtume Muhammad ukimswalia mara moja basi unalipwa kwa 10, lakini ukimswalia mara 100 mchana au usiku, basi Allah atakutatulia shida zako 100. Shida 30 atazitatua hapa duniani na shida 70 Allah atazitatua kesho akhira. Swala ya Mtume mswalie kwa swala hii, ile salatu Ibrahimia ambayo tunaisoma kila siku katika swala zetu tano. Inasema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, sawa kama Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Swala hii ya Mtume Muhammad, ukimswalia Mtume mara 100 asubuhi, mchana au usiku, basi Allah anakukedhia shida zako 100 na anakutatulia shida zako 100. Katika shida 100 hizo, shida 30 Allah atazitatua hapa duniani na shida 70 Allah subhanahu wa ta'ala atazitatua kesho akhira. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala Atutatulie shida zetu na azikubali amali zetu. Usiache kufuatilia vipindi hivi, lakini pia nakuhusia sana kwamba usiache kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hii swala ya Mtume ndiyo ufunguo wetu wa maisha. Kwa hiyo tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri na atufanyie wepesi. Mimi sina ziada isipokuwa tu tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.